Ni neema kutoka kwa Mungu. Ni baraka ya Mwenyezi Mungu kuwa pamoja nawe msikilizaji wetu mpendwa katika kipindi cha mafundisho ya imani na Monsinyori. Na leo hii tunaendelea kuyajibu maswali ambayo wewe msikilizaji wetu umeyatuma kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0747618873 na kwa njia ya email ya editamayemba@gmail.com. Mimi ni Edita Mayemba mwenyewe na nipo na Baba Monsinyori Deogratius Hukumu Mbiku. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu kwenye kipindi tuendelee kuyajibu maswali ya msikilizaji wetu aliyotutumia.
Karibuni tena kwenye maswali na majibu mliohitaji kadiri ya maswali yenu, na kama kawaida tunachambua yale ambayo tumefikia mwishoni. Na hivi kama yako bado, maanake yako bado kweli. Sasa sijui kama tuko Septemba au Julai, sina hakika, lakini basi tunajibu kadiri ya muda tunaopewa na kadiri ya nafasi tunayopewa. Hivi kachonjo, sikiliza, jibiwa, na kama bado basi uwe na subira, utajibiwa kadiri wakati unaofika. Karibuni tena, asanteni kwa kushiriki kipindi hiki. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tunaanza na swali la msikilizaji wetu wa kwanza, anasema Kristo,
Tumaini letu.
kuna baadhi ya watu wanaosema Wakatoliki wanamwabudu Bikira Maria, lakini mimi ninavyojua ni kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Je, hao ambao hawamwamini Bikira Maria wana adhabu gani?
Kwanza tusianze kuhukumu. La kwanza la kuthibiti ni kwamba si wote wanamuelewa Bikira Maria. Wewe kama una bahati ya kumuelewa, bashukuru Mungu. Wale ambao kutokana na watu mbalimbali, kutokana na watu kufikiria kwamba Israeli ilikuwa taifa teule na kwamba Yakobo taifa teule. Sasa kama unalichezea utamchezea Mungu na Mungu hatakuadhibu akichwa namna hiyo. Hii basi ni hisia mbalimbali zinazotokana kutoka na hilo neno, lakini maana ya neno ni kwamba ilikuwa Israeli linatoka neno kwa Mungu, na Mungu alimpatia jamaa moja anaitwa Israeli, na yeye ndiye aliyeunda taifa inaitwa Israeli, na ama Yakobo inaitwa wote inaitwa Yakobo, inaitwa siku hizi kabila la Yakobo kutokana na jina hilo, kutokana na moja ambaye alirithisha hilo jina kwa kabila la mataifa fulani, na ndio inakuwa namna hiyo. Lakini si haina maana kwamba Israeli maana kutoa roho au Yakobo mtoa roho, hapana.